Wote shangwe na vigelegele.
Nimepona.
Nimegusa paji la Yesu,
Nimepona.
Tumepona.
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 Wapi shangwe na vigelegele? Twende. Na vigelegele kwa Yesu. Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe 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 Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema Baba. Umefanya mema Yesu. Umetenda mema. Twende. Cheza muziki wa Bwana. Twende, twende. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana mimi kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Ameniona, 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 ameniona,
Ameniona, ameniona,
Na vigelegele kwa Yesu. Ah.
Sifa ni zako, sifa ni zako, ewe mtimizaji. Sifa ni zako, ewe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako, sifa ni zako, ewe mtimizaji.
Sifa ni zako, e Bwana wa Oh, sifa ni zako, sifa ni zako, ewe mtimizaji. Sifa ni zako, ewe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako, ewe mtimizaji.
Sifa ni zako, ewe Bwana wa mabwana. Sifa ni zako, sifa ni zako, ewe mtimizaji. Sifa ni zako, ewe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako, ewe mtuliza bahari. Sifa ni zako,
Ewe Bwana wa mabwana.
Bwana.
Oh, sifa ni zako, sifa ni zako, ewe mtimizaji. Sifa ni zako, ewe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako, sifa ni zako, ewe mtuliza bahari. Sifa ni zako,
Ewe Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Bwana, sifa ni zako.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana, sifa ni zako.
Mabwana, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, sifa ni zako.
Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, sifa ni zako.
Chezea Yesu kwa yale mema yote aliyoweza kutendea. Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, sifa ni zako.
Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, sifa ni zako.
Bwana wa mabwana, utukufu ni wako.
Bwana wa mabwana, sifa ni zako.
Jesus.
Bwana wa mabwana, sifa ni zako.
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 kulia.
Jina la Yesu ni ngome.
Lisifu jina la Bwana. Taliinua jina la Bwana. Talisifu jina la Bwana. Kushoto kulia.
Jina la Yesu ni ngome.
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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chezea Bwana, chezea Bwana, chezea. Twende. Msalaba wa Bwana, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Bwana, msalaba umeniokoa dhambi.
Yeah.
Haleluya.
Msalaba wa Bwana, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Bwana, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Bwana, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Yesu, Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Ninakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Yeah. Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ninakuabudu. Yeah. Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ninakuabudu. Yesu Mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ninakuabudu. Yesu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa nakuabudu. Yeah, Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa zako.
Fungua kinywa chako mwabudu Bwana, mwambie ni asante. Fungua kinywa chako mwambie asante Yesu kwa kukupatia nafasi nyingine. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema. Fungua kinywa chako mwambie Bwana ni asante. We give you glory, our Father, we magnify your name. Baba, tunakutukuza. Fungua kinywa chako mwambie Bwana ni asante, mwambie unaweza, mwambie wewe ni mwema, mwambie Baba wewe ni Bwana wa maisha yangu. We give you glory.
We magnify your name, O Lord. Jatara pile paskomina. Open your mouth and thank Lord this morning. Fungua kinywa chako mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mwambie wewe unaweza, mwambie wewe ni mwema, mwambie wewe unatosha. Hakuna uliye kama wewe Bwana. We give you glory. Bwana, tunakutukuza, tunasema ni asante Bwana, wewe ni mwema baba yangu, hakuna uliye kama wewe Jehova. Tunasema wewe ni mwema Bwana, usiyeshindwa Bwana, tunakutukuza wewe ni mwema Bwana siku zote. We give you glory our Father, we magnify your name, O Lord. Tunakutukuza Bwana asubuhi ya leo. Tunasema wewe unatosha Bwana, hakuna uliye kama wewe Bwana. Tunasema ni asante. Fungua kinywa chako kwa dakika mbili, mwambie Bwana wewe unatosha, yeye hawezi kushindwa, yeye ni mwema, yeye ni mwema. We decree and declare in our lives that God is in us, we are in Him, He is in us. We decree and declare He is a good Father. Enter into the realms of prayer. Stand in the gap for your family, stand in the gap for your family, stand in the gap for your ministry, stand in the gap for your everything that God has given unto you. Father, we continue, my Father, to speak the word of provision, to speak the word of success, to speak the word of overcomer, because we are born of God, born to reign, born to conquer, born to take over. We decree and declare we are accepted in the beloved. Father, we worship you, we give you praise. Tunakuabudu Bwana, hakuna uliye kama wewe.
Unayeweza. Asante Bwana kwa kuwa unaweza.
Asante Bwana, hakuna uliye kama wewe.
Asante Jehova Jireh kwa kuwa unatenda.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Bwana.
Umekuwa pamoja nasi.
Oh, we give you glory. Oh, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Oh, Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, tunakutukuza, tunasema ni asante. Wewe hauwezi kushindwa Bwana. Tunafungua kinywa chetu Bwana na kusema unaweza, kusema ya kwamba wewe hauwezi kushindwa Bwana. We decree and declare, my Father, this morning, everything, my Father, that you have given unto us, we receive it with glory, we receive it with understanding that we are more than a conqueror. We are born of God, born to reign, born to conquer. Father, I decree and declare chochote Bwana ambacho kinaweza kuwa Baba kinaleta tatizo katika huduma, katika maisha, katika familia, tunatangaza Bwana ukatupatia mwamko mpya, uvuvio wako Bwana urejeshe Bwana ukafanyike juu ya maisha yetu. Tunatangaza Bwana mwisho wetu na ukuwe mkubwa katika mwaka huu kuliko mwanzo wetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwanzo wa mwaka, kwa ajili ya katikati hata mwisho wake. We decree and declare, my Father, we are loved by you, you have favored us. Father, we decree and declare, open your mouth and thank the Lord for the whole year as you have given unto us. Amekulinda kwa mwaka mzima, amekuongoza kwa mwaka mzima. Fungua kinywa chako, mwabudu Bwana, mwambie wewe unatosha, mwambie wewe unaweza, mwambie wewe unatutosheleza. Hakuna uliye kama wewe Bwana. Baba, tunasema ni asante. Wewe ni mwema Bwana, hakuna uliye kama wewe.
Wewe ni mkuu Jehova.
We give you glory, our Father. Tunakuabudu Bwana, hakuna uliye kama wewe. Wewe ni mwema Bwana, we give you glory. Father, we worship you, we give you glory.
Asante Baba kwa utukufu wako.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote mwenye mwili.
Asante Jehova Jireh.
Liweza. Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa yote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lote usilo liweza? Hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Fungua kinywa chako, mwambie hakuna Bwana jambo ambalo asiloweza juu ya maisha yako. Hakuna jambo Bwana hawezi kufanya. Mwambie Bwana unaweza. Shukuru Bwana kwa ajili ya kila kitu. Mwambie wewe unatosha. We give you glory our Father. Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo, tunasema ni asante Bwana. We give you glory. We give you glory our Father. We decree and declare we are accepted. We are accepted. We continue to declare that the blood of Jesus, damu ya Yesu ambayo iliweza kumwagika msalabani, inaweza kufanya jambo jipya, inaweza kutupeleka katika anga mpya katika jina la Yesu Kristo. We give you glory our Father. We thank you, Father. We give you praise in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Chukua muda wako uweze kuketi, lakini hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia asubuhi nyingine njema ambayo ametuleta hapa ili tuweze kusoma neno lake na tuweze kuwa na ushirika wa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Salimia mtu mmoja, mwambie wewe unapendwa na Yesu. Mwambie wewe unapendwa na Yesu. Mwambie wewe unapendwa na Yesu. Haleluya. Asanteni sana kwa kuja kwa ibada ya siku ya leo. Ningependa tuweze kusoma neno la kutuongoza siku ya leo. Naamini ya kwamba Bwana kile alikusudia ukaweze kusikia leo utaweza kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 6 mstari wake ni wa 50. Kitabu cha Yohana 6. Kwanza ni vizuri tuanzie 46. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Baba au atokaye kwa Mungu, Huyo ndiye aliyemuona Baba. Huyo ndiye aliyemuona Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atokaye kwa Baba ndiye aliyemuona Baba. Hebu tusimame kwa miguu yetu ili tuweze kufanya declaration. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema, I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I'm a revelation generation. I am a revelation generation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tunahitaji workers. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako tunahitaji workers.
Tunahitaji workers.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tunahitaji workers.
Amen.
Chukua kiti chako uketi. Haleluya. Asante sana Brian. Tulikuwa tunashauriana mawili matatu hapa. Najua Jumapili iliyopita tulihubiri for almost 1 hour, 1 hour and 30 minutes. Ilikuwa online, haikuwa na sauti. Sasa tulikuwa tunaangalia kama sauti zinaendeshana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mafundisho tunaweka online, ni vizuri pia uwe unazipitia ukiwa nyumbani kwako, unajikumbusha tulisoma nini, na inakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amen nataka iwe kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yohana 6 mstari wake ni wa 50 na wacha tuanze 46. Hata actually tungeanza 41. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. 42. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Uko na Kiingereza? Uko na Kiingereza? 41, 42.
It says,
Aha.
the Jews then murmured at him because he said, I am the bread which came down from heaven.
Aha. Ndio. I am the bread that came from where?
From heaven.
From heaven. Aha.
And they said, Is it not this Jesus, the son of Joseph, whose father and mother we know?
And they said, uh-huh. Yes. Uh-huh.
How is it then that he said, I came down from heaven?
Mm-hmm. Now, how can Jesus utter words that he came from heaven? How can Jesus utter words that he came from heaven? He said to them that I am the bread that came down from heaven. Mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Na hapo ndipo nataka tuanzie leo.
Leo nataka ukitoka hapa uwe na ufahamu wa kuhusu agano la Roho. The spirit life or spirit giving life covenant. The spirit life giving covenant. Hiyo ndio topic yetu ya asubuhi ya leo. Tunapokombolewa kutoka kwa sheria, tukasema ya kwamba tunaingizwa katika ufalme wa wana. We are sons in the kingdom because we are born in the kingdom. We are saints in the kingdom because we are born in the kingdom. Sisi ni wana ndani ya ufalme kwa sababu tumezaliwa ndani ya ufalme. Sisi ni watakatifu kutoka kwenye ufalme ule kwa sababu tumezaliwa kutoka kwenye ufalme ule. Because we are born from that kingdom, and that's where now we are born of the Spirit. Now, according to Jesus speaking to them, he says that I am the bread that came down from heaven. I am the bread. Mimi ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Now listen to this. This one is very interesting. Very interesting. Next verse.
It says, Jesus therefore answered and said unto them, Murmur not among yourselves. No man can come to me
No man, I write the word no man can come to me
except the Father which has sent me draw him.
except what?
The Father.
The Father.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Not God. Who? The Father.
The Father.
Because Jesus or God is a family man.
Yes.
And because God is a family man, now he says that there is no one that can come to me unless the Father draws them to me.
Yeah.
That is 40,
43.
43.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Now my translation says, Jesus answered to them, therefore, and said to them, do not murmur with one another. No one is able. No one is able. In the Old Testament, there was no ability to make men to be under the fatherhood of God. In the Old Testament, there was no any access to become a son in the kingdom. But there was to be a servant and a slave under the law. Because the law could only make you to be a servant or a slave of it. And that's why Jesus was born under the realm of the law so that he can be able to redeem men from the law and give men power to become sons of God. My brothers and sisters, I am here to give you a good news this morning. That wherever you see yourself in the new covenant, you have to see yourself as a born again. I write the word born again. Kuzaliwa tena. Umezaliwa tena. Kwa sababu uzao wa kwanza uliozaliwa nao ulikuwa chini ya laana ya dhambi. Na ule uzao uliozaliwa chini yake ulikuwa ni uzao wa dhambi. Hapo ndipo ukawa unatenda dhambi kwa sababu umezaliwa ukiwa na asili ya dhambi. Na asili ile ya dhambi ikawa haiwezi kuondolewa kwa njia nyingine, bali inaweza tu kuwekewa kitu kinachoitwa speed governor. Speed governor ya dhambi ni sheria. Sheria ikawekwa ili kugovern dhambi, wenye dhambi ambao waliozaliwa wakiwa na asili ya dhambi. So the law could only govern as a speedometer or as a what? Mwanaitanga nini ya gari? Speed governor. Hallelujah.
Amen.
So the law could only act like speed governor.
Kwa sababu kulikuwa na speed sana. In the Old Testament kulikuwa na speed sana kwa sababu watu walikuwa wanaweza kuoana wao kwa wao. Unakuta dada angeolewa na ndugu yake. Unakuta watu walikuwa wana intermarry, there was intermarriage. Hakuna, by the way, in that realm before the law came, because that is the dispensation of before the law. In that time watu walikuwa wanaoana. Hakukuwa na mtu wa mtu. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa na mtu wa mtu. Unaona vile unasemeanga mume wangu. Hakukuwa na mtu anasema mume wangu. Halo?
Hello?
That ownership, mke wangu. Angeenda apatane na mtu na ampatie mtoto na ungesema ya kwamba ni mume wangu ama ni mke wangu. Hapana. Because before the law ilikuwa hakuna sheria ilikuwa ina govern usilale na mwanamke mwingine, usilale na mwanamume mwingine kama umeolewa. Hakukuwa na sheria kama hiyo. Are you getting me?
Yes.
Are you getting me?
Oh yes.
But after the law, wakati sheria ilipoweza kukuja, ndio ikaweka vitu in place, ikaleta speed governor ya kugovern mtu wa carnal man wa nje, ikamwambia usizini, ikamwambia usiue, ikamwambia usitamani kitu cha jirani yako, ikamwekelea kitu kinaitwa speed governor. Nao akajua kumbe kuchukua kitu cha mtu ni wizi, kumbe kumchukua mke wa mtu ni uzinifu. Hallelujah.
Amen.
That is where the law became the power of sin. Badala ya dhambi iweze kuondolewa kupitia kwa sheria, bali sheria ikaipatia nguvu zaidi. Tukasoma hapa kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50, inasema ya kwamba mstari wa 43 inasema ya kwamba and the law is the power of sin. Sheria ilikuwa ni nguvu ya nini? Ya dhambi. Now, Yesu anapokuja ana declare vitu ambavyo watu hawa hawajazoea kusikia. Jambo la kwanza anasema, I am the bread that came down from heaven. So in another word, Jesus is going against their theology. Me that you are seeing here as Jesus, I was not born, but I came from somewhere. That is another theology. Ya kwamba mimi sikuzaliwa tu, bali nimeshuka kutoka mahali fulani. It is a vehicle. The womb of Mary was a vehicle to transport me from the realm of the divinity and to bring me into the realm of natural. Hallelujah.
Amen.
So nawaambia mimi ni ule mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia mimi ni ule nini? Mkate ulioshuka kutoka mbinguni. I love verses 44. I love verses 44. No one. When he says no one here, he talks about even those who are under the law. No one is able to come to me if the Father who sent me may not draw him, and I will raise him up in the last day. In this verse, there is two things. Number one, the ability for you to become the Son of God comes from the Father. The ability, ile nguvu ya kufanyika mwana inatokana na Baba. Sijui kama unanielewa. Wacha nirudie tena. No one is able to come to me if the Father who has sent me may not draw. You know, the Son cannot give birth without the Father. So it's the work of the Father to draw man to himself through his Son.
Now how? Remember, the Father here is the Spirit. Kumbuka hapa tunapozungumzia Mungu hapa, Mungu ni nini? Ni roho. Umeelewa?
Yes.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Kwa hivyo kama Mungu ni roho, yeye ndiye ana uwezo wa kufanya wana wengi kupitia kwa roho wake. Are we here? So no one is able. So the law cannot have no ability to make men to become my sons. So sheria haina nguvu, hakuna mtu aliye na nguvu duniani sheria ikiwepo. Kwa sababu hapa anapozungumza hata wale waliokuwa wanasikiliza pengine walikuwa ni wenye sheria. Lakini anasema no one is able to come to me if the Father who sent me may not draw him, and I will raise. No, it's the work of the Father to draw men to Christ, and it's the work of the Christ to raise them in the last day. Hiyo aya iko na mambo mawili. Ya kwanza ni kazi ya Baba kuwaleta kwa Mwana, basi ni kazi ya Mwana kuwafufua siku ya nini? Siku ya mwisho. Umeelewa pale?
Ndio.
Now, that maandiko inasema ya kwamba no one is able to come to me in my Father or to me if the Father who sent me may not draw him to me. It means the Spirit. Unanielewa? Anazungumzia anga ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia anga ya nini? Anga ya roho. Hallelujah. Anazungumzia anga ya roho. That there is no one that has an ability to become the sons of God if they are not born of the Spirit. So an ability to become the son in the kingdom comes from the Father. That's why in the book of John 1, Kibia 1:12. The book of John 1:12. Hallelujah. The book of John 1, verses number 12. John 1:12.
John 1:12. It says,
The book of John 1, verses number 12.
but as many as received him,
Now listen to this. Him who. Go back to verse 10.
10. It says, he was in the world, and the world was made through him,
He was in the world, and the world was made. The world was made through him.
and the world did not know him.
And the world did not know him.
He came to his own, and his own did not receive him.
He came to his own, and his own didn't receive him.
Yes. But as many as received him,
And as many as received him, to them,
to them he gave the right to become the children of God.
he gave them the light to become.
Yes.
So you receive him, you receive the light to become the sons.
Yeah.
So the kingdom of God is also called the kingdom of sons.
Oh, yes.
The kingdom of God is also called the kingdom of kings.
Oh, yes.
The kingdom of God is also called the kingdom of priests. Why? Because it is God that makes men to become. So in this kingdom, you don't have your own power to make men to become. But it is God himself that makes men to become. Hallelujah.
Amen.
It is God himself that makes men to become. Praise the living God.
Amen.
He gave them power to do what? To become sons of God. So when he says that there is no one that can be able to come to God without the Father making him to become or them to become, it means it is the only way to become his son is to become his son through the Spirit of God. So it is the Spirit of God that makes men to become the sons in the kingdom. Ni Roho wa Mungu ambao hufanya watu kufanyika wana katika ufalme. Hallelujah.
Amen.
So without him, Without a spirit, sons cannot be seen. Bila yeye na bila roho wake, wana hawawezi kuwemo kwenye ufalme.
Ndio.
That's why it's called the kingdom of sons. Now, if you are very able, or you are very keen with verses, if you read the book of Colossians 1:13, it says that he has transferred us from the kingdom of darkness and transferred us to the kingdom of dear son. It is him that transfers men to the kingdom of sons. So it is him, it is through him, it is him that has ability to make many sons in the kingdom. Ni kupitia kwa Baba Roho ambaye anawafanya wengi kufanyika wana katika ndani ya ufalme. Bila Baba Roho hamna mtu anaweza fanyika mwana ndani ya ufalme, kwa sababu ni kazi ya Baba Roho kuzalisha wana katika ufalme.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you here?
Oh yes.
Now again, if you go back to verses, we were in 43, is it?
Yeah.
Now listen to this. Hapa kuna bomu iko hapa mbele. Sikiza hapa. Aha.
44.
Aha.
44 says,
Aha. Verses 45.
45.
Aha.
It is written in the prophets,
Remember I said on Sunday that the prophets recorded what was supposed to be seen the Messiah fulfilling. Kile ambacho manabii waliandika ni kile Masihi atakuja kutimiliza. Now he says, it has been written in the prophets.
and they shall all be taught of God.
They shall be all be taught of God.
Every man therefore that has heard and has learned of the Father comes unto me. Not that any man may see, not that any man has seen the Father, save he which is of God. He has seen the Father.
Repeat again.
It says, not that any man has seen the Father, says he which is of God. He has seen the Father.
Can you have another translation?
John 6:45.
Give me another translation.
It says, not that anyone has seen the Father, except who is from God, he has seen the Father.
Give me Swahili.
It says, si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba.
Kuna uwezekano Musa hakuwahi muona Baba. Kuna uwezekano Elia hakuwahi muona Baba. Elewa. Elewa. Rudia tena.
Inasema, si kwamba mtu amemuona Baba.
Si kwamba mtu amemuona nani?
Baba.
Ina maana hakuna mtu aliyemuona Baba ila Mwana.
Yes.
There is no one that saw Father except the Son. Only it is the one who saw the Father. Moses never saw the Father. Elijah never saw the Father. Jeremiah never saw the Father. Isaiah never saw the Father. But the Son is the only that have encountered the Father.
Yes.
Why? Because in the Old Testament, the identity of the Father was not revealed.
Mm-hmm.
The only identity they knew is Elohim, Adonai, Ershama. Hallelujah.
Amen.
Those are the progressive revelation that they had in the Old Testament. Now listen, you cannot encounter the Father and fail to become the son. You cannot encounter the Father and fail to become the son. Hawezi kumjua Baba na ukose kufanyika mwana. Kwa sababu kumjua Baba ni kufanyika mwana.
Ndio.
Katika Agano la Kale hakukuwa na wana, kwa sababu wana walikuwa hawezi zalika, kwa sababu identity ya Baba ilikuwa imefichika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
In the Old Testament, the identity of a father was hidden. The identity of the Father was not revealed. But in the New Testament, Jesus is coming and he is saying, now when you pray, pray like this: Our Father who art in heaven. It is only sons can pray like that.
Oh yes.
Wana peke yao ndio wanaweza kuomba hivyo. They have encountered revelation of the fatherhood. Now, Jesus came to reveal the Father to them because they never know him. Hawakumjua Baba, hawakumjua Mungu kama Baba, bali walimjua Mungu kama moto ulao. Walimjua Mungu kama Mungu wa kukasirika. Walimjua Mungu, Mungu ambaye ni wa kuua, Mungu ambaye ni wa kutesa. They have never encountered a loving father. In the Old Testament, hawakuwahi mjua Mungu kama Baba, bali walimjua kama moto ulao. Wakamjua kama, umeelewa? Walimjua na hizo dimensions. Because the identity of a father was hidden. Sijui kama unaelewa vile vitu nafundisha hapa. That's why in the Old Testament you could see consuming fire. You could see Mungu akizungumza kuna kutetemeka. Wanasema ni Mungu ambaye anayeua na yeye ndiye anatoa uhai. Because the identity of the Father was hidden. Now they knew him, walimjua kama Mungu, lakini hawakumjua kama Baba. Sijui kama unanielewa.
Oh yes.
Walimjua kama Mungu, lakini hawakumjua kama That's why Yesu anasema ya kwamba wakati mliona mana kama mkate, ilikuwa ni ishara ya kwamba mimi ndio mwana atakayeshuka kutoka kwa Baba, ili aniaminie mimi aweze kupokea kufanyika mwana.
Baba. Ndio. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ukielewa kile nafundisha hapa, utaishi maisha ya utawala. It has been written in the prophets, and they will all be taught of God. Everyone therefore who heard of the Father and learned comes to me. Hebu nipatie John 6:45 Amplified Bible.
John 6:45 Amplified.
Amplified Bible.
Inasema, it is written in the book of the prophets, and they shall all be taught of God.
Yes. They shall all be taught of God.
Have him in person of their teacher. Everyone who has listened and learned from the Father comes to me.
Oh, we don't learn from God. We learned from the Father.
Yes.
So the identity of a father in the Old Testament was hidden. And because the identity of the Father in the Old Testament was hidden, they could not know him as the Father.
Oh, yes.
They knew him as a killer. They knew him as a destroyer, a consuming fire, an angry God who is bitter God. But when Jesus came, he revealed the fatherhood of divinity.
Oh, yes. Ndio.
He revealed the fatherhood of divinity. And that's why he says there is no man can come to me unless the Father gives them ability.
Oh, amen.
It is the Father that gives ability for sons to become the sons of God. Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Before I go to the next step, let us go to 46. Now this one will shock you. Verses 46.
46 Amplified.
Listen. Uh-huh.
Not that anyone has ever seen the Father.
Oh, repeat again.
Not that anyone has ever seen the Father.
Do you say no or no?
Not.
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 Hallelujah.
Amen.
Uh-huh.
Not that anyone has seen the Father.
Uh-huh.
Only I, who was sent from God, have seen him.
Uh-huh. So Isaiah never saw the Father.
Yes.
Jeremiah never saw the Father.
Yes.
Are you with me?
Oh, yes.
Are you with me?
Oh, yes.
Isaiah never saw the Father. Jeremiah never saw the Father. Jesus testifying, he says, not that anyone has seen the Father except he.
Yeah.
I read the word he. Except he who is from God.
Amen.
If you remember very well on Sunday, I said we came from God. And I said our identity is that we manifested from God. We are not of this world. And we said our citizenship is in heaven where God is, because that is where we came from. And that's why we are reconciled back to God, because God is our source.
Oh, yes.
Listen. Except he who is from God, he has seen the Father. So in another word, Jesus is manifesting someone that he knows.
Oh, yes.
He has a koinonia, he has a fellowship with the Father. He knows the Father.
Oh, yes. Mm.
Do you know the Father now?
Mm.
Do you know the Father, or is the Father only knows you? It is one thing for the Father to know you, and it is another thing for you to know your Father. You see, kama ningewazaa hawa watoto wakiwa day one na niende, wangekuwa wana baba lakini hawangemjua baba yao.
Ndio.
Umenielewa?
Yes.
Lakini kumaanisha kwamba hawana baba. Unakutana na wamama huku wamejifungua watoto, labda ulikosana na mmeo, unasema watoto wangu hawana baba. Hakuna mtoto hapo duniani ambaye hana baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama uko hapa mtu ashawahi kuambia hauna baba, ni uongo. Au kukuja tu huku duniani bila baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama ningewaacha hawa watoto siku ya kwanza walipozaliwa niondoke, kama vile wanaume ambao sio responsible huondoka. Halo?
Hello.
Na niondoke niende zangu. Wangekuwa wako duniani, wanatembea duniani, lakini wangekuwa na mama yao, mama yao ndio wangekuwa wanamjua.
Ndio.
Because they have a fellowship. The only way to know your father is to have the fellowship with him.
Yes.
Imagine sasa nimekuja baada ya miaka 20. Jobel ako 25. Ama nikutane na yeye huko nimwambie unajua mimi ni baba yako. Ah. Hii wakati wewe si baba yangu wewe.
Ulikuwa wapi?
Katika DNA ni kweli mimi ni baba yake. Lakini katika ufahamu wake hanijui. So Ukristo ama wana wa Mungu sio baba tu kukujua, pia wewe ni umjue baba.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ni wewe uchukue muda wako wa kumjua baba yako, kwa sababu baba yako anakujua. Mbona wewe umjui? Tuko na kanisa za siku ya leo ni pastor peke yake ndiye broker wa baba. Halo?
Hello.
Yeye ndiye broker wa baba. Ndiye baba broker. Je, mnataka kumjua Mungu? Letee sacrifice ili nikuombee baba. In the new covenant we have been all given access to access our Father. If you are the son in the kingdom, you have an access to know your Father.
Oh, yes.
And that's why in the new covenant, it's called the covenant of the Spirit, because our Father is the Spirit and we are born of the Spirit.
Mm-hmm.
Not that anyone has seen the Father except he who is from God. Verses 47. Now this one is assurance.
47 is an assurance. Listen again.
47. Verily, verily, I say unto you.
When Jesus repeats verily, verily, ina maana ya kwamba anasisitiza.
Yes.
Inakaa mlikuwa na doubt. Sawa?
Yes.
Anafanya msisitizo.
Verily, verily, I say unto you.
I say unto you,
He that believeth on me
he that believeth in me
has everlasting life.
Has what? Has what?
Everlasting life.
Has what?
Everlasting life.
Has what?
Everlasting life. Everlasting life.
Whoever does what?
Believeth in me.
Whoever gives tithe.
Oh yes.
Whoever gives fasteth. Hallelujah.
Amen.
Yeyote anayetoa pesa kanisani, yeyote anayekuja Jumapili kwenye ibada, maandiko yanasema yeyote afanyaye nini?
Hapana. No. Aaminie.
A witch can believe.
Yes.
A thief can believe.
Yes.
A witch, a what? A murderer can believe.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
When they believe, wanahama from the old identity of a sinner and they enter to an identity of a son.
Oh yes.
So we are sons in the kingdom because the Father knows us, and the only one can believe is the one that God has given ability to draw them to himself.
Mm-hmm.
So now, in the new covenant, number two, I have said number one, in the new covenant we know God as our Father. Hello?
Hello?
Number two, in the new covenant, we are unique because we carry eternal life. You have become a carrier of eternal life. Hallelujah.
Amen.
We have become a carrier of what? Of eternal life. I'm telling you, right now where you are seated, you carry eternal life. You are not going to inherit eternal life when you die. You receive eternal life now and here. When you believe in Christ Jesus, he says, verily, verily, ukisoma LSV, inasema truly, truly, assurance. I say to you, he who is believing in me has God life. Hallelujah.
Amen.
When you believed in God and God became your father, what God gave you is continuous life. It is also called eternal life. It's also called God life in your inside. So you can write there, the covenant of the Spirit is also called the covenant of eternity. Unaweza andika hiyo. Agano la Roho pia linaitwa agano la kuishi milele. Ushawahi sikia nikiambia watu uishi milele? Mtu mwingine ananiuliza, pastor, mimi hakuna mtu ataishi milele. Hii dunia hakuna mtu ataishi milele. Because they think unaposema uishi milele, wanaona maisha haya. Hawaoni maisha ya mtu wa ndani. Wakati unapookoka unafanyika mwana, unapokea uzima wa milele ndani yako.
Ndio.
The reason why now in the new covenant you cannot sin is because eternal life has become your life. Eternal life has become your lifestyle. Oh, yeah. Now that life, that God life in you, that God life in your inside. Eternal life means God life. Listen, God will not give us another life even in to the ages to come. Even in our age right now, we have received eternal life. And that enough for eternal life that we have received now, that is the life that we are going to have even in the ages to come. God will not change our eternal life because it's also called eternal life.
Oh yes.
Life without end. Now, if you have followed me very well, I have said is the work of the Father to bring many sons through his Son. He is the one who gives an ability for the Son to bring many more sons in the kingdom. Number two, I have said, Jesus Christ has a work To resurrect them, to give life of the mortal into the end time.
Oh yes.
So the power to resurrect the bodies of those who have believed in God, Jesus has the power. I remember the Bible says, Yesu akakuja kwa Lazaro, alikuwa amekufa. Akamwambia, hiyo ni 11:23. Martha akakuja akakimbia na Mariamu akakimbia wakamwambia, kama ungekuwa hapa ndugu yetu hangekufa. Hawakujua the one who is walking is eternal life walking. Hawakujua ya kwamba huu ndio milele unaotembea. Nipe 11:23 kitabu cha Yohana. Leo unaona tukikita kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 11. Kwa tumesoma Yohana 1:12, tumesoma na Yohana 6. Yohana alikuwa na ufunuo wa ndani. Na sasa hivi tunasoma kitabu cha Yohana. Tunasoma Yohana ngapi?
11.
11.
Inasema, Now Martha said to Jesus,
Aha. Naye Martha akamwambia Yesu,
Lord, if you had been there, my brother would not have died.
kama ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa.
But even now, I know that whatever you ask of God, God will give you.
Lakini hata sasa najua chochote utauliza baba yako atakupa baba yako.
Jesus said to her, your brother will rise again.
Yesu akamwambia, hebu sikia, your brother will.
Rise again.
Alafu Martha said to him,
Martha said to him, I know that he will rise again in the resurrection at the last day.
now he is talking about the last day and Jesus is speaking about now.
Yes. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
He is talking about now, but she is talking about the last.
Day.
Why? Because Jesus was given mandate to resurrect them in the last day.
Yeah.
Those who will be mortal dead. Hallelujah.
Amen.
But now in this scenario, now the one who is in last day is the one who is in the present time. Because God of the last day is God of the present time and is the God of the last time.
Yeah.
Past.
Oh, yes.
Why? Because God of the past ages, present age, and the age to come is the same God.
Amen.
Because it's called Alpha and Omega.
Yes.
From the beginning to the end. Now listen to what Jesus said to her.
Jesus said to her, I am the resurrection and the life.
I am not going to resurrect men. Mm-mm.
Yes.
When you meet me, I am the resurrection walking. Hallelujah.
Amen.
I don't give resurrection. I am in that resurrection.
Oh, yes.
When you encounter me, you encounter resurrection.
Oh, yes.
Now, I remember Jesus said to them in the chapter 6, ya kwamba God only is the one who gives ability to bring many men in the kingdom. Now, if God through the Son is the one brings many men in the kingdom, and Jesus is saying, those who men that are in Christ, and Christ says, I am the resurrection and I am the life. Hallelujah.
Amen.
I am what?
The resurrection.
So the covenant of the new covenant, which is the covenant of grace, is also called the covenant of the God life.
Oh, yes.
The covenant of eternal life.
Mm-hmm.
It is not the life to the end of times, but it is now here. Hallelujah.
Amen.
Oh, Jesus says, I am that eternal life. I am that resurrection. Now, let me ask you. If Jesus says, I am the resurrection, kama anasema mimi ndio ufufuo, mimi ndio huo uzima. Kama Yesu anasema mimi ndio ufufuo, anasema mimi ndio uzima, na wewe uko ndani ya Yesu, wewe unafanyika nini? Ha? Kama Yesu anasema ndani yangu mimi, ukiencounter mimi, mimi ndio ufufuo. Na hebu soma Kiswahili. Unajua hawa watu wananiangalia tu. Nataka kurusha bromu hapa. Zungumza. Aha.
Inasema
Aha.
Yesu inasema
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Akamwambiaje? Mimi ndimi huo. Mimi hajasema mimi ndio mwenye huo ufufuo. Amesema mimi ndio
huo.
Oh, kumbe Yesu anaweza kujibadilisha. Anasema mimi ndio huo mkate.
Ndio.
Tena anasema mimi ndio huo ufufuo.
Ufufuo.
Na hapo pengine akamwambia mwanamke aliyekuwa kwenye kisima, mimi ndio hayo maji.
Ndio. Sio mimi ndiye mwenye.
Si hajasema mimi ndio mwenye maji. Mimi ndio hayo maji.
Ndio.
Ukiyanywa maji haya. Anasema mimi ndio huo ufufuo.
Ndio.
Na mimi ndio huo mkate.
Ndio.
Hello. Sasa kama Yesu ndiye huo mkate, ndiye huo ufufuo, ndio hayo maji, wewe ukiwa ndani yake unakuwa nini? Unakuwa huo mkate, unakuwa hayo maji, unakuwa huo uzima.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unapotembea kwenye life, upatane na changamoto, haupaswi kuingia kwa anga ya kibinadamu uanze kuongea kama mwanadamu. Unapaswa kuongea kama Yesu. Ukikutana na anga na hali, unaambia mimi ndio huo ufufuo, mimi ndio huo uzima.
Ndio. Ndio.
Oh, mimi unaona hapa, mimi sio Kamau, mimi sio Karisa, mimi ndio hayo maji.
Oh yes.
So we are the solution makers. We give solutions as sons in the kingdom because we are the water of life.
Amen.
We are that life in eternal, and we are the bread of life.
Amen.
Listen. If Jesus said, I am the bread of life, I am the water of life, I am that resurrection, that means that is the realm that every son must walk in. Ina maana kila mwana ni lazima atembelee katika ufunuo huo duniani.
Ndio.
That is the new covenant identity. When Jesus was walking in the body, fulfilling the old covenant. And when he was walking, he was walking, manifesting the new covenant realities in his walking.
Oh yes.
Unanielewa? Katika kutembea kwake Yesu duniani, alitembea kutimiza sheria na alitembea kama mtu wa agano jipya. That's why anasema ya kwamba I am the life, I am the bread, I am the water, I am the door. Hata wakati nilipofika kwa mlango hakusema mimi ndio mwenye mlango, alisema I am the door.
Yes.
Imagine Jesus had power to change himself in any circumstances that he will face in life. When it comes, amefika mahali kumekosekana mlango, he became the door. Wakati ameenda mahali maji imekosa, he became the water. When akienda mahali akipata hakuna mikate, anafanyika mkate. Oh, anapoenda mahali akutane watu wamekufa, anafanyika uzima. The reason why we cannot walk in these realities is because we see God as if he is very much far above and he is not even near us. We must walk with the same consciousness that Jesus walked in. The same consciousness means that whatever Jesus did, it is our DNA as sons in the kingdom. Now listen. Continue. Listen. Listen to this. It will help you be. Aha. Tuko kitabu cha John 11.
Yeah.
Usisahau. Aha.
Inasema
Aha. Yes.
Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Yesu akasemaje? Mimi ndio huo ufufuo na huo uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye aniaminie mimi ajapokufa.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Ah, vipi nayo hii? Kumbe unaweza kuwa umekufa na unaishi.
Ndio.
Halo?
Amen.
Ajapokuwa amekufa, anazungumzia the body realm.
Yes.
But in the spirit realm, he is alive.
Oh yes.
So we are invited to walk in a life ministry.
Ndio.
Tumealikwa kutembelea maisha ya alive ministry ni maisha ya ufufuo. Hallelujah.
Ndio.
Maisha ya ufufuo katika uzima. Ama tumealikwa kutembelea uzimani. Hallelujah.
Amen.
Continue. Aha. Now listen.
Naye kila aishie kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Naye kila aishie Aha. Ala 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 ala. Kila aishie kwa kufanyaje?
Ndiyo. Na kuniamini.
Kwa hivyo ukifika mahali, the end of your believing is the end of your life.
Oh yes.
So lazima uishi ukiamini, na ukiishi ukiamini hautakufa.
Ndio. Amen.
Now this is called the spirit life covenant. That's why tunaichimba ndio uelewe uliharibu, uliingizwa kwenye ufalme gani. Ukiwa ndani ya anga hii ya umilele, kwa sababu unapookoka, unapofanyika mwana wa Mungu, unaingizwa kwa anga ya umilele. Ukiwa kwa anga ya umilele, hauhitaji mtu akudanganye,
Ndio.
kwa sababu utakuwa unajua hata akikudanganya. He says, and we have the mind of Christ. Hallelujah.
Amen.
We have the mind. Tuko na akili, tuko na mawazo, tuko na nia ya Kristo. Tumepewa nia ya Kristo. Kwa hivyo you be given discernment to discern even falsehood. Hallelujah.
Amen.
Go back to John 6. Sijui kama tutamaliza hii leo. The Spirit Life Giving Covenant. Spirit Life Giving Covenant.
Covenant.
Uh-huh.
It says,
Uh-huh.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me.
I say unto you, the same same word he spoke to Martha.
Yes.
If everyone believes in me, he will never die.
Yes.
The same same words he spoke to the mother is the same same words he's speaking here.
Yeah.
If you believe in me, you will have eternal life.
Oh, yes.
You will be living a life of resurrection.
Ndio.
Continue.
He that believeth on me has everlasting life.
Yes. Oh, he will not going to have. Pay attention to detail.
Has.
Hallelujah.
Amen.
He is not going to have eternal life.
Yes.
Whoever believes in Christ Jesus, he will not go to have eternal life. But he already has eternal life.
Yes.
That's why it's called the Spirit-giving covenant.
Amen.
Are you with me?
Amen.
Ndio maanake inaitwa agano la kutoa au la kupeana uzima katika roho. 48.
48.
Aha.
I am the bread of life.
Aya, I am the bread of life.
Ndio.
Aha.
Your fathers ate me,
Your father ate me. Yeah? Your father ate?
the manna in the wilderness.
Uh-huh. So when they were eating the manna, they were eating who?
They were eating yes.
The Old Testament, we said it was shadows. So when they were eating the manna, they were eating the life of Christ without their understanding.
Oh yes.
They ate me in the wilderness. Continue.
Your fathers ate the manna in the wilderness and are dead.
Uh-huh. So the manna there, it was a figure of speech as a shadow in the Old Testament, as a sample or pointing men to Christ Jesus.
Yeah. Yes.
So the manna there was temporary and it was being corrupted.
Yeah.
Ilikuwa inaweza kuharibika.
Ndio.
Lakini anasema walipokula mwana walikufa. Lakini
50. This is the bread which comes down from heaven.
Guess what Jesus was saying?
Yes.
Jesus was not saying this. He was saying this. Hallelujah.
Amen.
This is the bread that is coming down out of heaven.
Heaven.
Now the spirit covenant is also called heaven on earth.
Oh yes.
Like that. The spirit covenant is also called heaven on earth. So we are invited to live in heaven on earth. Tumealikwa kwa mwaliko wa kutembelea mbingu duniani. Sawa?
Ndio.
Tuko mbinguni duniani. Kwa sababu uzima wa milele ulio ndani ya Kristo mbinguni ndio uzima wa milele ambao tulionao sasa. Hallelujah.
Amen.
This is the bread that is coming down out of heaven. I remember, it doesn't say coming down up from heaven. He says the word coming down out of heaven. Yako inasemaje? Out of heaven. Ina maana lazima sasa tuangalie out of heaven, where was that heaven? That is the topic of another day. Continue.
It says,
Uh-huh. 50.
this is the bread which comes down from heaven, that one may eat of it and not die.
Uh-huh. So if you eat this one bread.